Jina lako nani?
Nelson Serapioni.
Nelson. Hii mic imeshindwa kuongezeka au ni usemaji wa mtu? Ndio. Nelson, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nimeamka asubuhi nikiwa mzima kabisa. Nikamchukua mtu ndugu yangu nikampeleka huko Karongo. Baada ya kufika Karongo nikashuka nikiwa mzima kabisa. Baada ya kuamka ya kushuka kwenye pikipiki nikakuta kitu kimeziba kabisa. Sasa nikamwambia ndugu yangu, mimi sasa hivi siku mzima. Hapo kabisa nilikuwa sioni. Mwambia nenda uniletee mhudumu wa chumba cha gesti, ni kodi angalau muda niwe nimejituliza. Baada ya kumleta yule mhudumu nilikuwa sina yani nafasi. Nikaangalia, nikashika hela 5,000 nikampa ili nijitulize. Baada ya kufika kujituliza nikasikia nguvu kabisa zinaisha.
Isha.
Ikabidi nikamate simu. Kuna namba najua kwenye kichwa changu. Ninaweka kwa ubunifu tu. Nikampigia huyo mama nikamwambia hapa nilipo mimi sina nguvu. Mtume mtu angalau aje aendeshe pikipiki yangu na anibebe anichukue kwako angalau nilale. Baada ya muda kidogo nilimuona yule kijana ameshafika. Akanichukua kwenye pikipiki akanileta mpaka hapo. Kusema kweli mimi sikuwa sioni. Hata mchungaji alivyokuwa anahubiri nilikuwa sioni. Na watu wa nyumbani niliwaambia mimi sioni kabisa. Na mkija kuchukua mjue mnamchukua kipofu ambaye haoni.
Ipo.
Baada ya muda kidogo baba akasema nakuja. Lakini baada ya hapo mimi nilienda kwa mganga wa kienyeji kutafuta dawa
Ya mafanikio ya pesa.
Yes. Baada ya mwaka mmoja yule mganga kweli alinipa dawa. Dawa ikawa na mafanikio kweli. Pesa nikapata. Vitu vyangu vikaenda vizuri. Lakini baada ya hapo mke wangu hakuwa na nguvu tena. Akawa kila siku ni mtu wa kugaua. Lakini katika maisha yangu kila kitu ninachokifanya nafanikiwa, nakuwa na maendeleo, pesa ninazo. Lakini nashangaa kwa nini familia yangu, mtoto wangu na mwenyewe sasa hivi ni tayari.
Pole sana.
Nimeshatumia gharama zote za kutibu mke wangu, mtoto wangu, lakini nimeshindikana.
Mwaga ulila. Mshike jirani yake amgambie asa iwe akwende yera. Huyu asa wewe unayetaka sana hela unayenitazama wewe kwenye YouTube. Pesa pesa pesa, anaua familia yake. Mke, mtoto zezeta, mke yuko hivyo, yeye anashika hela anadhania ni mafanikio, baadaye na mwenyewe ni kipofu. Na wewe mwenyewe ungelikufa, umeshaharibu familia yako na huna kitu mkononi. Hela za nini hizo? Si bora ule kidogo utulie na nyumba yako. Lakini unataka sana hela, unaangamia. Waganga ni waongo. Hawawezi kukutajirisha wakati wao ni maskini. Ni ngumu sana, wanakudanganya tu kwamba utafanikiwa mambo yako super, lakini wanakuua kidogo kidogo. Sasa mke na watoto hawana amani. Anajaribu kuwatibu na hela zake hizo haziwasaidii. Yeye mwenyewe ndio alikuwa leo, kama isingekuwa mkutano huu, alikuwa naye kwa heri. Hana hela tena, mwanamke mbovu, mtoto mbovu, mwenyewe aone. Nani angetafuta hela? Kuna hela hapo? Ni umaskini juu umaskini, na mwisho mnakufa. Kwa sababu mganga yale majini anakupa majini, jini aliondoki kwako mpaka lifukuze. Na mtu akulifukuza ni Yesu tu. Sio mganga, si utaenda Kigoma, utaenda Bujumbura, utaenda Amerika, utapata mtu wa kuondoa majini. Ni mtu mmoja tu ndiye anaweza kusema kifungo kilegee. Kwa hiyo kijana ukawa uone sasa.
Basi baada ya kufika muda mfupi sana, nikawa nimelala, nimesinzia. Sasa nikamwona mtu akasema, kijana, hela umezipata kweli, na mtaji ulionao ulikuwa hauna 100, sasa hivi unaendesha mtaji wa milioni 2,700,000, pikipiki yako unayo, familia yako unayo. Sasa kwa nini kati ya mtoto na mama simtoe mtu mmoja? Sasa baada ya kumwangalia mke wangu akawa ameniuma sana.
Maisha yangu na yeye tutoka mbali. Nikaangalia mtoto wangu ameniuma sana. Nikamwambia bwana, mimi unichukue mimi. Familia yangu iokoke. Sasa baada ya kuamka asubuhi sikuwa nimemwambia mke kinachoendelea. Ikabidi ndio nimeenda huko. Na huko mauti ndio yali.
Kwa hiyo ndiko ulikuwa unajua kwamba leo wanakuchukua huko. Sikia maneno hayo, leo ndio alikuwa anaondoka. Unaenda kwa shetani moja kwa moja uliyemtumikia. Angalia matatizo haya. Sasa huyu wewe mwenyewe anakuua, watoto wako na mke wako wote mazezeta. Atakuja kuwachukua baadaye. Pesa hizo. Waganga hawana faida. Unayenisikia kwa YouTube, kwa radio, waganga hawana faida. Hii ni Karongo kijijini huko. Watu hao wanateseka. Kama kanisa lisingepita, leo ndio ilikuwa siku yake ya kuondoka. Na alikuwa anajua leo ninaondoka. Hatua ya kwanza ni kipofu, hatua ya pili utaugua, watakupeleka hospitalini ili wasingizie umefia hospitali, lakini aliyekuchukua ni yale uliyoyafanya kwa mganga. Tuokoke. Tukiambiwa acha wigi, toa wigi. Acha mapambo, yaache. Hivi mnavyong'ang'ania vitawaua. Hiyo pesa, pesa, pesa inakuwa, hakuna mwisho wa pesa. Njoo kwa Yesu usalimike. Kama si Yesu, huyu mtoto, huyu kijana alikuwa anaondoka leo. Na ameenda kutafuta mwenyewe matatizo ili awe tajiri. Hakuna utajiri kwa shetani. Tajiri ni Yesu tu. Mtu aliyeokoka ni tajiri kweli kweli. Nyinyi mnaotaka hela, msikilizeni kijana huyo.
Basi baada ya hapo
Ndio.
nilivyofika nilikuwa nimembeka kijana. Kijana ni mwenzangu mwenyewe. Alikuwa amebeba samaki katikati, akaniambia umegoma kabisa. Sasa baada ya kuja kufikiria ili mtoe mke wangu, nafikiria tumetoka mbali sana. Na kuja kufikia sasa hivi naona sasa hivi mimi na watoto wawili. Na mke wangu nampenda sana kwa sababu amenivumilia maisha ya umaskini. Na sasa hivi nafika kwenye maisha ya mazuri, eti nimtoe mtoto wangu. Sasa nimemwambia mimi nikimtoa mtoto wangu, mke wangu, sasa mimi hizi pesa ninazozitafuta nitakula na nani? Nikimtoa mtoto wangu, pesa ninazozitafuta nitalisiwa na nani? Basi hapo ndio nikasema bora unitafute unipeleke mimi. Nikapigia baba mdogo na watu wa nyumbani huko sasa hivi wanaweza kufika hapa muda sio mrefu. Nikamwambia hapa nilipo sijui kama mtanipeleka nikiwa mzima. Mke wangu akanianza kunipigia simu hapa. Sasa huyu mtu akaja akasema si mtoe hapa hapa kwenye simu. Tikagoma. Akasema wewe uangalii na mchungaji anavyohubiri uangalii. Kweli alikuwa ananipigia simu, ninapokea simu, ninaongea naye. Mke wangu anasema umekuwaje? Umekwama wapi? Sasa ananisema si umtoe, sema mimi nimekutoa. Sasa ukisema wewe nimekutoa, wewe hapa hapo utakuwa huru, macho utaangalia, kila kitu utafanya. Nikasema hapana, bora unichukue mimi. Ndio mkazo niliouweka, na sijui mtu ameenda endaje. Basi nikaanguka.
Wakati wa maombi hapa alikuwa na jini linamwambia mtu angetamka mtoe mtoto wangemchukua mwanamke. Lakini kung'ang'ania hapa kwa sababu limekosa nguvu hapa. Yesu aliposema mwanamke toka kwenye kifungo hiki, kadondoka chini. Akanyanyuka juu, jini limepita wapi? Yeye mzima na mke wake mzima. Na baada tu ya maombezi hapo sasa anaona. Mke wake yuko wapi? Wako njiani wanakuja na familia. Wangekuja kuchukua maiti tu, lakini wanamchukua kijana mzima ambaye anaona. Jamani, watu wa Karongo mmevamiwa na watu wanaotoa hela za kishetani, zitawamaliza. Fanyeni kazi kwa nguvu zenu, nenda mkalime. Acheni kupata pesa kwa njia rahisi, mkezani ni urahisi. Baraka za Mungu huja kwa kufanya kazi. Leo watu wanataka baraka kirahisi kwa kunywa maji na mafuta, watawaua wawamalize.
Watawaambia fungeni maji kwenye pikipiki, maji yakizunguka hivi na wateja unapata. Utazunguka kichwa chako utakipasua kwenye pikipiki. Acheni mambo ya maji na mafuta, mfuateni Yesu. Yesu akisema hapa jini hapa hapa limetoroka. Limekimbia hapa hapa, alikuweza kushindana kabisa. Tulipotaja choma, jina la Yesu choma, toka, toka, mbio, limeondoka. Piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu anaweza, Bwana Yesu
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
anaweza, Bwana Yesu. Maombezi yoyote mahali ambapo Yesu yuko ni bure. Hakuna pesa, hakuna kukanyaga maji, hakuna kukanyaga mafuta. Ni bure. Kijana kaokolewa na mauti bure. Jini tumelifukuza bure. Muaminini Yesu. Huyu naye ni mchawi. Haya, wachawi wataanza kusema hapa. Wachawi wanaanza kusema hapa. Wachawi wanaanza kusema hapa. Wachawi wanaanza kusema hapa. Msogeze hapo huyo kwanza, naye anataka kutueleza mambo fulani. Njoo, hebu simama, msimamishe huyo kwanza. Na wewe ulikuwa mchawi? Na mwingine yuko wapi? Mchawi yuko hapa. Hebu msogezeni hapo wachawi. Msogeze hapo atuambie hapo kwanza alikuwa anarogarogaje? Hapana, kuja kukemea, kukemea litaondoka, atakwambia. Lenyewe ndio liseme.
Omwana wange akarwara.
Ehe.
Kayarwaire.
Ehe.
Kayarwaire ngendo ombasabi bati omwana wawe niwe oli kugiraki.
Noroga iwe?
Niwe oli niwe oli kuroga.
Noroga?
Tinkumanya nje kabisa kamu mutayi wange.
Mtwende muntu alugamba mazima.
Mungu omwigiyani kumanya inyo omwana wange kayararukire nomanya.
Noroga. Noroga. Banzo kwanza no warara.
Tinkumanya tinkubyemanya.
No nogenda mukiro.
Iyo kaya gendo kara ombasabi bakansabira.
Eche, otugambira mazima, banzo tugambira ogule.
Bati eza
Ehe, iwe ukabota. Noroga?
Wananitumikisha bila kujua mimi.
Unaroga?
Wananirogesha.
Unaroga?
Mimi sivifahamu.
Hapana, hakuna mtu anayeroga bila kujua. Unajua?
Sivifahamu. Sivifahamu. Sifahamu mimi.
Haya, tuwache hao ni kwanza. Mpaka ukitaka kutoka uchawi ni sharti kwanza useme ukweli. Kama hujataka kusema ukweli, hatuhitaji mtu ambaye mpaka useme ukweli kwamba mimi naroga, nakula nyama za watu, nintunta, ningendo huko noko, hapo ndio utapona. Lakini kama huwezi kusema, hatuwezi kushughulika na watu wa namna hiyo mpaka useme. Hebu tuendelee na story hapa. Kwa hiyo kijana sasa unaona?
Naona kweli.
Unaona kabisa vizuri, wote unaona.
Yes. Yes.
Kwa hiyo baada ya kuokoka sasa inabidi umpe Yesu maisha yako akuokoe.
Ndio.
Na usimame, kwa sababu jini lililoondoka litarudi tena kukuta unaendelea na nini.
Ndio.
Likukuta unaendelea na pombe zako na mambo yako ya ujana, linakumaliza. Litakupiga wewe na familia yako.
Ndio.
Sasa kaa kwenye imani. Unakaa sehemu gani hapa?
Nikaa mbali sehemu za Kafunzo, sehemu huku za Kiregete.
Kafunjo iko wapi? Haya, kama unakuja kufanya biashara mjini hapa, kanisa ile hapo. Huo unakuja kusali hapa.
Asante.
Sawa sawa na familia yako.
Ndio.
Au wapi karibu?
Mshanga.
Wapi karibu? Kiruruma. Kiruruma ni mbali.
Karibu ni Kafunjo.
Ehe, kwa hiyo ni nkai, ni nkwenda na anga ni nkai.
Kiregete.
Kiregete tunaye kanisa? Kiongozi noi. Eric. Haya, unjoo ukae naye hapa baada ya muombezi hapo umsaidie. Kwa sababu jini lililokuja litarudi tena kuangalia umesimama au umelegea. Kwa hiyo bado vita unayo.
Ndio.
Amina.
Amen.
Lakini simama imara kwa jina la Yesu utashinda.
Yes.
Amina. Kwa kuwa umepata mwanga kidogo wa kuona, basi uone kweli kweli, umuone na Yesu.
Asante.
Amina.
Yes.
Yakija ukiona kitu kinakuja unasema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Mapepo hamniwezi.
Mapepo hamniwezi.
Toka majini.
Toka majini.
Toka mapepo.
Toka majini.
Toka mapepo.
Toka Yesu.
Toka majini.
Toka majini.
Toka mapepo. Toka ndani ya mtu huyu. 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 Mwache. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Choma kazi za giza. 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 Mapepo toka. Toka. Toka majini. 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 Mwache mtu huyu. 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 Kila laana tunaziondoa kwako. Vifungo vyote vilegee. Mapepo ya hame. Kila mikataba uliyosaini tunaisambaratisha kwa jina la Yesu. Ama sema amen. Sema amen.
Amen.
Kama una madawa ukayatoe. Unayo?
Hapana.
Uliyaweka wapi? Ulichanjwa tu?
Yeye hakunichanja.
Alikupa nini?
Mwenyewe alinipitisha sehemu. Alikata kamti kidogo akapasua akasema pita hapa. Kamti kenyewe kalikuwa ni kembamba tu, huwezi kupita mtu wa kirahisi rahisi. Lakini au kamti aliniambia ukisema jambo ni lazima litakubalika. Kwa hiyo bibi hata awe binti wa namna gani kwangu alikuwa na jambo.
Alikuwa anaingia line mwenyewe.
Lakini mimi sikuwa nampenda kuwa mimi nampenda tu. Yeye akipenda ni mimi naenda kwamba
anakutafuta.
Kwamba mimi binti nakupenda kwa ajili ya madawa yangu ili aongezeke nguvu.
kwa ajili ya madawa yako Sasa ulipewa muda katika vitu vyake hivi ndio mwaka mmoja tu?
Alinipa baada ndio mwaka mmoja.
Ndio mwaka mmoja umetumia tumia, sasa muda ulikuwa umefika.
Yeye aliniambia eti nimletee pesa. Baada ya kutafuta pesa nilikuwa nimemchukulia milioni 2. Akakataa, mimi milioni 2 sitaki. Nachokitaka wewe nenda utakuja ufahamu baadaye.
Sadaka ya mtu.
Basi akaniambia unahitaji nini? Mara ya kwanza nilimwambia nahitaji pikipiki mpya. Hata era mara ya kwanza nikaenda kununua pikipiki mpya akanikataza. Akasema nataka ununue gari. Gari yenyewe ambayo kwenye kijiji chenu hamna. Kwenye kijiji chetu tulikuwa na, alikuwa anataka ninunue kenta. Mimi ninaisha kwenye nyumba ya pande moja, vyumba hivi viwili. Uwezo wa kujenga ninao, lakini alinikataza kwamba nifanyeje, nisijenge. Nisubiri miaka 2 tu. Endapo nikimfanikisha anachokitaka. Mtu muhimu. Sasa yeye alitaka mke wangu. Ndicho kitu kilichonishinda. Lakini angetaka vitu vingine tu, mimi ningemtengenezea, ningemfanyia. Kwa kuwa mimi mke wangu nampenda sana, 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 sana. Hakuna kitu ambacho ninapenda kama mke wangu na mtoto wangu. Angependa mtu yoyote, mimi ningekuwa sana.
Sikiliza maneno hayo. Angetaka rafiki yako ungempa.
Hata mama mzazi mimi ningempa.
Kweli. Umesema ukweli sawa sawa kabisa. Maana naye shetani anataka kitu unachokipenda wewe sana. Ndicho hicho na yeye anachokitaka. Kwa hiyo mkiwa marafiki na watu wa shetani, wa makafara, lazima uchague rafiki. Sio kila mtu anafaa kuwa rafiki yako. Mkiwa na rafiki mshirikina atakupeleka kwa waganga. Ukiwa na rafiki anayeendekeza kwenda kwa manabii wa uongo, na wewe utaenda huko. Tafuta rafiki wa kweli anayemjua Mungu, atakusalimisha katika jina la Yesu. Mshike jirani yako, mwambie chagua rafiki. Amina. Sasa huyu bwana alipewa miaka 2.
Mwaka wa kwanza umeisha. Ameshindwa sharti la kumtoa nani? Mke wake. Na kama angekubali kumtoa hata hapa, mke angelikufa, yeye angelipona hapo. Lakini ingekuwa ni swala la muda tu, baadaye wangemrudia mtoto, wangemrudia mtoto wa pili, mwisho yeye mwenyewe anamchukua. Mzazi, wangeenda mzazi wakawamaliza, na yeye mwenyewe shetani Qurani. Amina. Ukiwa umefungwa hata haya yanayozungumza huyaelewi. Utaendelea na waganga wako wao na wewe utakufa, kwa sababu ukitaka kupona kimbilia kwenye kanisa kama hili hapa la Kanani. Amina. Ehe, kwa hiyo sasa mwisho ndio ulikuwa unaelekea mwisho wako.
Na maana mimi hii ilikuwa ni
Da, muda wetu umekimbia.
aliniambia